Kilio cha maji cha wakazi wa Kalama, eneo bunge la Machakos, sasa kimesikika. Hii ni baada ya shirika la Project Maji kuahidi kuwachimbia kisima katika shule ya msingi ya Kavoo. Mwakilishi wadi wa eneo la Kalama, Boniface Maeke, amesifia mradi huo wa maji akisema kuwa utatumika kwa unyunyiziaji wa mimea, jambo ambalo litaongeza mazao ya chakula shambani.
Wako na mpango wa kuanzisha mradi wa kuchimba maji, that's a borehole, na baada ya kuchimba hiyo borehole tutakuwa able hata kupatia the community na kulima katika hii shamba ya shule. Kwa hivyo nataraji hiyo project italeta manufaa mingi sana, sababu ukiangalia hii shule haina maji. Kwa hivyo imekuwa ni shida sana hata wazazi kupata maji, ni mpaka waende katika mabawa ya maji kule ambao ni mbali. Kwa hivyo kama tutapata maji hapa shule na tupate hata chakula tulime, itakuwa ni project mzuri sana na watu wengi wata benefit, sababu hawa wageni wetu wamepromise ya kuwa hata pale chini watatupatia hata drip irrigation so that shule ikuwe self sustaining.
Upande wao wenyeji wa eneo hilo wakiongozwa na David Mutisia wakieleza masaibu yanayowakumba ya kwenda kuteka maji kwa bwawa ambalo kwa muda mwingi halina maji ya kutosha.
Tulikuwa na changamoto sana ya maji. Tulikuwa tunachukua maji ama tulikuwa tunachota maji kwa damu inaitwa Panzovi, ambao wakati wa kiangazi hiyo maji ilikuwa inaisha. Kwa hivyo tulikuwa na changamoto sana ya kupata maji. Tulikuwa tunaenda kununua maji huko sehemu ambayo inaitwa Vota.
Shida kubwa kwetu na tumeshukuru na tumewakaribisha waanzishi hata miradi mingine na shule zingine za msingi, kwa sababu lengo lao ni kuanzisha hii miradi katika shule za msingi.
Sunit Laivani ambaye ndiye mkurugenzi wa Project Maji akieleza kuwa haja yao ilikuwa kuongeza kiwango cha elimu katika eneo hilo kupitia mradi huo wa maji ili wanafunzi wasihangaike wakitafuta maji na chakula, jambo ambalo litawakwaza katika masomo yao.
Our aim is to provide sustainable access to water in rural communities that need it the most. We try and find communities where there are schools, and we find beautiful schools like this in Machakos County where fantastic kids, great level of education, but they are being hindered by not having a regular access to water. So we hope we can solve that. And what we try and do is we try and bring our facilities that are going to be solar powered, so we have abundant sunshine. There is no energy cost to run these facilities. We are pumping up water, serving to the primary school, to the secondary school, and to the nearby community. And then it is our promise and our commitment to all the communities that we are there to maintain these facilities for the long term.
Anthony Muthiani, Undugu TV.